Mjini Mombasa, sherehe za Krismasi ziliendelea kunoga na kuvutia watalii wa nyumbani ambao wamemiminika kujivinjari mwambao wa Pwani. Polisi kwa upande wao wametoa wito kwa watu kusherehekea kwa amani, huku pia wakizingatia usalama. Na jinsi mwanahabari John Juma anavyosimulia, wito ni kwa Wakenya kuwahi nafasi wakati wa msimu huu wa sikukuu kuonja raha ya Mombasa.
Ni kilele cha Krismasi na mji wa Mombasa pia unatimiza sifa za lakabu yake kuwa mji wa raha, na chambilecho wenyeji wa mji huu hujafika Mombasa endapo hujafika baharini kutuliza joto kwa kuogelea, na wanasema msimu wa sikukuu usikamilike kabla wewe mwenyewe hujawasili. Barabarani ni msongamano wa magari yanayoelekea ufuo wa umma Jomo Kenyatta, huku mengine yakiwa tayari yameegeshwa. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza kufanikisha sherehe zao kwa kuogelea, lakini wito muhimu unaotolewa ni kuipa usalama kipaumbele.
Watu wengi wameogopa kwa sababu ya security.
Maneno ya Tana Delta isitishe mtu kukosa kuja Mombasa. Mombasa iko salama.
Serikali tena hapa imekuja kuweka security tena. Sasa naomba nyinyi mko Nairobi, kujeni Mombasa, hakuna wasiwasi yote.
Wazazi pia wanahakikisha watoto wao wamepata ulinzi mwafaka wanapoogelea kwenye maji haya makuu na hata katika hoteli za watalii. Wito unaokaririwa ni kuzingatia usalama ili sherehe ikamilike salama wasalmin.
Tumeweka doria katika mahoteli, tumeweka doria kwa barabara na tunahakikisha kwamba tutafaulu.
Wito mwingine ni kwa mataifa yaliyostawi kuepuka kuwa wepesi wa kutahadharisha raia wao kutozuru Kenya kwa misingi ya kiusalama.
Amerika iambie President Obama asiseme watalii wasije Kenya, manake wakikataa kuja au ndio tegemeo letu hapa Mombasa.
John Juma, KTN, Mombasa.